Shalom. Mimi ninadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua historia ya mtu unayeingia naye kwenye mahusiano, especially agano la ndoa. Sio kwa ubaya, ila watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye magomvi, wanaingia kwenye msongo wa mawazo, wanaingia kwenye kutokuamini kwamba he, ndio huyo, kwa sababu tu hakumjua huyu mtu halisi ni nani. Lakini historia ya mtu inakusaidia kwa uzuri kabisa kuamua kwamba huyu mtu naweza nikaenda naye ama nisiende naye, ili huko mbeleni pawe na amani kwa kila mmoja. Leo tunaenda kuangalia ndoa ya Firstborn wa dunia. Unamjua Firstborn wa dunia? Kijana mmoja anayeitwa Kaini. Kaini Adamu. Kaini ndoa yake tunaipata Mwanzo 4 mstari wa 16 mpaka wa 18, alafu tutaruka tutakuja tusome mstari wa 25 mpaka wa 26, halafu tutaenda Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Mwanzo 4:25 na 26. Tunaenda Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake. Akamwita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Sethi akaishi miaka 105, akamzaa Enosh. Unaweza ukaendelea kusoma. Kaini. Hebu fikiria mke wa Kaini angejua kwamba kuna kitu Kaini alikifanyaga, alimfanyia kaka yake, ndugu yake wa damu Habili. Halafu mbele ya macho ya Mungu historia ya Kaini inafutwa. Angekubali kuolewa na Kaini? Angekubali kujuliwa na Kaini? Angekubali kuwa mpenzi wa Kaini, mpenzi wa muuaji? Ukisoma mstari wa 16, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana Akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Ukiangalia nyuma, Adamu na Hawa walipotolewa walienda upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Sawa eh? Basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa oh. Adamu akatoka mbele za uso wa Mungu. Lakini baada ya kumzaa Kaini na Habili na baada ya tukio lile la mauaji kutokea, amebaki Kaini peke yake. Obvious, kama alitoka akaenda akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni, maana yake alijitenga na wazazi wake. Na kama alijitenga na wazazi wake, kwa sababu aliweza kujitenga na uso wa Mungu, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, maana yake hata na wazazi wake alijitenga nao, kwa sababu alienda kukaa katika nchi nyingine. Yawezekana huko Nodi alikoenda ndio akakutana na mke wake. Who knows? Biblia haijaandika. Biblia imetuandikia historia ya uzao wa mwanadamu kuanzia kwa Adamu. Sasa usiniulize mimi mke wa Kaini alitoka wapi. Kuna theories zinasema kwamba Kaini alioa dada yake. Kuna vitabu vimeandikwa hivyo, nadhani Biblia ya Kiethiopia ambayo ndio Biblia ya mwanzo kabisa. Lakini cha muhimu hapa, Kaini alitoka kwa wazazi wake akaenda kujitafutia. Wewe unafanya nini hapo kwenu? Umefika umri ambao unatakiwa kutoka ukajitafutie, unafanya nini? Kaini alitoka kwa wazazi wake. Festiboni wa dunia anatuonyesha mfano wa kutoka. Na ukisikiliza mafundisho ya watumishi wengi watakwambia mwanaume, tafuta, jijenge ili utakapooa uweze kumsustain mke wako, uweze kumtunza mke wako, uweze kutunza familia yako. Firstborn wa dunia anatufundisha kuna umri ukifika, toka kwenu, nenda katafute. Lakini kuna kitu kimoja, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Kuna mahali kwenye Isaya tunaambiwa kwa sababu maovu yenu yameuficha uso wa Mungu. Je, aliacha kuabudu? Aliacha kumwabudu Mungu? Labda ndio maana alipoenda Nodi akakutana na mke wake, akamjua, wakamzaa Enoko. Wote walikutana wakufanana. Mstari wa 17. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoko. Akajenga mji, akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Hatuambiwi mke wa Kaini ni nani, alikuwa anaitwa nani, alikuwa anafanya nini, ila tu tunaonyeshwa kwamba pamoja na kuua, Mungu hakufunga kizazi cha Kaini. Kumbuka alimrehemu. Kwa hiyo Kaini alikuwa na mke Na mke alimzalia mtoto huyu mmoja, Henoko. Na kwa sababu alimzalia Henoko, Kaini anatuonyesha kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuanza kufanya memorials. Unaita eneo kwa jina la mtu. Ushawahi kusikia kwa Komba, kwa Bibi Titi? Sijui barabara ya Bibi Titi, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, vitu kama hivyo. Mwanzilishi huyu hapa anaitwa Kaini. Henoko alimzalia Kaini watoto wajukuu. Mtoto wa Kaini alipata wajukuu. Kina Iradi, kina Mehuyaeli, kina Methushaeli, kina Lameki. Kizazi kikakatika. Sasa sijajua nini kiliendelea, tutakuja tuone huko mbele, lakini tuendelee na Kaini leo. Tumeambiwa Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi, naye maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. Kuna vitu vina Mungu anasamehe, lakini historia yake hatuwezi kufuta. Kuna vitu tunafanya Mungu anasamehe, lakini dunia inavikumbuka. Hebu angalia hapa, kwa sababu Kaini alimuua. Kuna mtu mmoja akawa anafundisha somo, akasema kijana, anawafundisha vijana, anasema vijana, hakikisha unautunza ujana wako kwa sababu mbeleni historia itakuhukumu. Alafu au ambao sasa wameiwatch hiyo clip wana comment, Mungu anasamehe. Yes, Mungu anasamehe, lakini amekusamehe, bikira imebaki, anarudisha, ndio ishaondoka. Hata kama ukiweka feki kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, unajua kabisa hii ya Kichina. Na umezalishwa ama ulimzalisha mtu ukatubu, yule mtoto si atabaki pale pale? Okay, tufanye mfano wa Daudi. Alikosa. Kwani alipokosa akazaa na mke wa Uria, Mungu si alimsamehe? Lakini historia mpaka sisi wa miaka 1000 ijayo bado tunasoma kwamba Daudi alikosea. Ndoa ya Adamu inatukumbusha kwamba tunatakiwa kuwa makini sana. Kama hatupendi historia zetu zituhukumu, tunapaswa kuepuka kufanya mambo fulani fulani, kwa sababu historia ya Kaini ndio iliishia hapa. Kaini ni kati ya watu ambao wana historia fupi sana hapa duniani. Fikiria asingemuua Habili, Unadhani angeishia hapo? Fikiria angetafuta kwa nini Mungu amekataa sadaka yangu, nifanye nini? Unadhani ingeishia hapa? Nimekusomea mpaka huku kwa kina Sethi, kina Enoshi, kwa maana uone kwamba historia ya Kaini ilifutwa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua historia ya mtu ambaye unaenda kujenga naye familia. Ndio kitu ambacho nimejifunza duniani. Ni jambo linaonekana dogo sana, lakini ni kubwa mno. Hebu fikiria, what if Adamu asingeua? Tunaona hapa kwamba amejenga mji. What if Kaini asingeua? Labda angefanya makubwa zaidi ya kujenga mji. Kaini ndoa yake haikuwa na maajabu, ilikuwa ya kawaida sana, tena ndoa ambayo haina uso wa Mungu. Labda ndio maana walizaa mtoto mmoja tu, labda Mungu alimpangia watoto watano. Kabla haujaingia kwenye ndoa, hili somo leo linahusu sana ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kabla hujaingia kwenye ndoa, jitahidi umjue, ujue historia ya anayeenda kukuoa ama unaenda kumuoa, kwa sababu inaweza ikakudiscourage vibaya. Wanadamu tuna historia. Wanadamu tuna mengi ambayo tumefanya huko nyuma. Sasa ili usiangalie tu kwamba hisia zangu zinamtaka huyu mtu, zinatamani kuwa na huyu mtu. Hisia huisha. Lakini huyu mtu kama kuna mambo ambayo aliyafanya ni kinyume na kusudi la Mungu ambalo lipo ndani yako, utapata shida. Binti, kijana, tafuta historia.